Mtazamaji wa runinga MBCI, kwa furaha na kualika ndani ya jamvi la MBCI hii leo, ikiwa ni siku ya kwanza katika mwezi wa Novemba mwaka 2017. Ni siku ambapo pia wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini hii leo wameanza rasmi mgomo wao kushinikiza kutekelezwa kwa mkataba wa CBA. Mgomo huo tayari ushalemaza ama umeanza kulemaza shughuli katika vyuo vikuu vya umma nchini. Na ni hapo ambapo nataka unitumie yako maoni kwamba je, unafikiri kwamba kipi chafaa kufanywa kumaliza mgomo wa wafanyikazi wa umma nchini? Kwa maoni yako ama mtazamo wako wewe mtazamaji, unafikiri kwamba kipi chafaa kufanywa kutamatisha tatizo la mgomo wa wafanyakazi wa umma katika sekta mbalimbali nchini? Ikiwa kwamba maoni yako nayatuma kwa 0721 105 105. Kwa haya na mengine mengi, kwanza nikupe tu kidokezo cha yale ambayo tumekuandalia ndani ya jamvi letu usiku huu.
Starting next year. So long as you have done your best. Are we clear? Yes. Each and every one of you will find a place in secondary school.
Mtihani wa kitaifa waingia siku yake ya pili hii leo, huku Rais Uhuru Kenyatta akiwatakia heri watahiniwa.
Say that today there was a loss of innocent life in Lower Manhattan. The dead and injured were just going about their days, heading home from work or from school or enjoying the afternoon sun on bicycles. This is a tragedy of the greatest magnitude for many people, for many families here in New York City and beyond today.
Watu 8 wauawa na wengine kujeruhiwa katika shambulizi jijini New York.
On the basis of the above challenges, ELOG concludes that the existing environment was not conducive for conducting a credible election.
Mazingira ya kisiasa nchini hayakuruhusu uchaguzi wa huru na sajili wapiga kura yafaa kukaguliwa upya na iwahusishe washikadau wote wa usajili, lasema shirika la ELOG. Karibu sana, tuandamane pamoja nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba umekuwa na siku njema. Naitwa Enaeli Luseno, mwenzangu wa ishara ni Gladys Oduor. Moja kwa moja tunaanza na taarifa ambapo hali ya hofu imetanda katika kaunti ya Trans Nzoia kufuatia habari ya ugonjwa wa Marburg ambao unafanana na ule wa homa ya Ebola, huku ikithibitishwa kwamba mtu mmoja ameaga dunia katika wilaya jirani nchini Uganda. Mtu huyo anaelezwa kuingia humu nchini kupitia eneo la Alale katika kaunti ya Pokot Magharibi, kisha kuingia katika kaunti ya Trans Nzoia kwenye eneo la Bwai kutafuta matibabu ya kienyeji ambapo alitibiwa na kurejea nchini mwao Uganda. Baadaye madaktari kutoka nchi hiyo ya Uganda walithibitisha kufariki kwa mtu huyo. Yaaminika kwamba mgonjwa huyo alitoroka kutoka katika eneo ambalo wagonjwa wa virusi vya Marburg hufungiwa. Sasa hali ya tahadhari imewekwa katika kaunti ya Trans Nzoia, huku watu 7 wakiwekwa chini ya ulinzi katika hospitali ya kaunti ya Trans Nzoia kulingana na Daktari Wanjala aliye mkuu wa hospitali hiyo ya Kitale.
Na sisi tungependa kama maafisa wa afya katika upande huu wetu kuwajulisha wananchi wetu kwamba wako sawa kwa wakati huu, kwa sababu katika nchi yetu hii saa hizi hatuna huo ugonjwa.
Reports from MOH Uganda have us that the patient later succumbed to the fever.
If we have, God forbid, if we get something like that and we need our nurses, it is going to be, it can be a bad, bad thing. So we need all our nurses, all of them back on duty, so that we can control some of these things.
Naam, ni hofu ambayo imetanda katika eneo la Trans Nzoia baada ya ugonjwa huo wa Marburg ulio na dalili ya homa ya Ebola ama mgonjwa kuripotiwa kuingia nchini kisha baadaye kupoteza maisha. Wahadhiri wa vyuo vikuu nchini wametangaza mgomo kuanzia hii leo kushinikiza serikali kuwapa nyongeza ya mishahara na marupurupu. Wahadhiri hao waliokongamana katika chuo kikuu cha Nairobi kupanga mikakati ya kufanikisha mgomo huo. Mangi Chomola anatupa kina cha taarifa hiyo.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Again.
Kulingana na katibu mkuu wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma Constantine Wasonga, Wahadhiri watasusia kazi hadi matakwa yao yatakapotekelezwa.
And what we want to say, we don't want those universities to be closed. In the first instance, let the government honor the part of their bargain. 5 universities implemented the new rates. 3 universities are paying as from 1st of July. 2 universities reverted back. I want to tell students that we really empathize with them. Our member, because we are parents. The academic calendar this year has been interfered with because of these ping pong games.
Katibu huyo alisema ni vyuo vikuu vitatu pekee ambavyo vimetekeleza mkataba wa nyongeza ya mishahara, huku vingine 26 vikikosa kuwalipa wafanyakazi kwa mujibu wa mkataba wa CBA.
2013 is not yesterday. We are in 2017. We should be talking about 2017, 2021 CBA. And imagine we are still talking about 2013, 5 years ago. What we are saying, pay us our due and we will go back to class immediately.
Muungano huo umewaagiza wahadhiri kutorejea kazini huku shughuli za masomo katika vyuo vikuu zikitarajiwa kurejea Alhamisi ijayo baada ya kipindi kifupi cha mapumziko kufuatia marudio ya uchaguzi wa urais. Serikali ilitoa shilingi bilioni 10 baada ya wahadhiri kugoma mapema mwaka huu, fedha ambazo muungano wa wahadhiri umesema zilitumiwa kulipa madeni na kwamba zingeweza kudumisha viwango vipya vya malipo. Hii ndiyo mara ya tatu wahadhiri wamegoma mwaka huu, na hali hii bila shaka itakuwa na athari kubwa kwa wanafunzi katika vyuo vikuu nchini. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.
Naam, ni taarifa hiyo ambapo tumekuuliza kwamba kipi chafaa kufanywa kumaliza migomo ya wafanyikazi wa umma nchini. Unafikiri kwamba kipi chafaa kufanywa kumaliza migomo ya wafanyikazi wa umma nchini? Maoni yako unayatuma kwa 0721 105 105. Maafisa wa elimu kutoka jimbo la Nakuru wameangazia suala la wanafunzi kukosa kumaliza masomo wakati wa mkutano uliofanyika katika kaunti ndogo ya Molo, ambapo ilibainika kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wanaoachia masomo ni wavulana. Kwa hayo na mengine mengi, tunapata mseto wa taarifa hizo.
This year we have more girls than the boys. And this one is telling us so much that there is a challenge with the boy child. In this sub-county, the challenge that is emanating from the boy child is as a result of their upbringing. Parents have absconded their responsibility.
Wazazi wengi wakiwemo washikadau mbalimbali wanazidi kukumbwa na hali ya wasiwasi hasa maeneo ya Nakuru. Hii ni kufuatia idadi ya wanafunzi wanaoacha masomo kabla ya kutimiza.
Most of the boys are involved in discipline such as absenteeism. As an education department, we've made a follow-up and realized that these boys are involved in boda boda. Some are involved in drugs. Some are involved in cheap labor.
Mkurugenzi mkuu wa masuala ya elimu kutoka maeneo ya Molo, Joseph Chebor, alisema kuwa idadi kubwa ya wavulana katika eneo hilo huacha masomo yao ili kushiriki biashara, swala ambalo linaathiri masomo ya wengi.
These boys being influenced by those that are not in school. And that is the reason why our numbers, particularly for the boys, has gone down.
Wakati wa mkutano huu ilibainika wazi kuwa kati ya wanafunzi 200 na 300 huacha shule kila mwaka, swala ambalo linawatia wengi tumbo joto. Hayo yakijiri mtihani wa kitaifa wa KCPE unapoendelea sehemu mbalimbali nchini, mjini Nakuru visa vya udanganyifu havijaweza kushuhudiwa wala kuripotiwa.
Everything is running smooth. There is a lot of cooperation between the education and the Interior Ministry. As you can see, we are all here and everything is running on smooth.
These centers are well manned by supervisors and invigilators and center managers. We want to wish our 2017 candidates KCPE best wishes And pray that we are going to post the best results ever because of the tranquility and peace that we have had within the county this year.
We have ensured that there is security. The exam is being escorted to the schools by at least 2 officers per school, and we are ready now to start at 8:30.
Jamhuri yetu ya Kenya. Haya, good morning. How are you? Very good.
Naye waziri wa madini Dan Kazungu alitembelea shule ya msingi alikosomea iliyoko eneo la Langobaya kwenye jimbo la Malindi, ambako Kazungu aliwahamasisha watahiniwa mwaka huu kutia bidii kwenye mitihani yao.
Anybody? Anyone? Come, come, come here, come. We need to see the bishop. Yeah? A very important exam. For those who don't know me, my name is Dan Kazungu. My name is Dan Kazungu Muzee. Mnajua Kazungu Muzee? Yeah. My name is Dan Kazungu Muzee. And this is home. And I went to school in this primary school.
Baadaye Kazungu alitembelea shule ya msingi ya Marikano ambako aliwatakia watahiniwa mwaka huu kila laheri kwenye mitihani yao ya KCPE. Jotham San, MBCI, kutoka maeneo mbalimbali nchini.
Haya basi, huku hayo yakijiri, Rais Uhuru Kenyatta amesema mtihani wa kitaifa utafanywa kwa njia ya utaratibu na uwazi na kwamba wanafunzi watahiniwa wote watapewa fursa sawa wakati wa kufanya mtihani wao. Rais alisema hayo alipozuru shule ya msingi ya Westlands jijini Nairobi. Mtihani wa kitaifa darasa la 8 unaendelea kwa siku ya pili hii leo, huku takriban watahiniwa milioni 1 wakiukalia mtihani huo. Aidha, leo walifanya somo la sayansi, Kiswahili na kumalizia na insha. Baadaye mchana, Rais aliwaahidi wanafunzi masomo ya bure watakapotimu kwenda shule za upili. Serikali ya Jubilee tayari imetenga shilingi bilioni 25 katika programu ya elimu ya masomo ya bure katika shule ya sekondari ambayo ni mpango muhimu wa ajenda ya serikali ya Jubilee katika muda wa miaka 5 ijayo. Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i alikuwa miongoni mwa wale walioandamana na Rais Kenyatta shuleni humo.
That every single child in Kenya has an equal opportunity. And the only thing that stands between you and your future is your hard work. Be diligent in your exams. Do not bother to look at what your colleague is doing. You do the best you can. You understand? Yes. Because that's all that anybody can ever ask of you. Yeah? Don't allow yourself to be under pressure. Right? Do the best you can. That starting next year, so long as you have done your best, are we clear? Yes. Each and every one of you will find a place in secondary school.
Naam, shirika la waangalizi la ELOG limesema mazingira ya kisiasa nchini hayakuwa hali nzuri ya kumhusisha kila Mkenya katika uchaguzi wa duru ya pili wa kiti cha urais uliokamilika wiki jana. Wakizungumza na wanahabari huko Nairobi hii leo, ELOG inasema sajili ya wapiga kura yafaa kuangaliwa kwa upya. Aidha, limetaka washikadau wote kuhusishwa na kuchekecha mchakato mzima wa chaguzi nchini kwa minajili ya kurejeza imani ya Wakenya katika zoezi la upigaji kura walilosema ni haki yao ya kikatiba.
Ile hali ya kisiasa iliyokuwa nchini haikuwa hali nzuri ya kuendesha uchaguzi ambao ungehusisha watu wote, wananchi wote wa Kenya. Na ripoti zetu za hapo mwanzo zilizungumzia mambo mengi ambayo hatuwezi kuyazungumzia hapa. Kitu muhimu tunaangalia tunatoa mwelekeo gani mbele ndio nchi yetu iweze kusonga mbele, na tukisahau haya matatizo ambayo tumeyakumba wakati huu. Jambo la kwanza ni kwamba sisi kama ELOG tunaomba ule usajili wa wapiga kura wa Kenya hapa ambao kwa hivi sasa ni kama milioni 19 uangaliwe tena, na watu wote ambao wanahusika na usajili wahusishwe, hasa tukiangalia kwamba walivyosema KPMG ni milioni 19 na laki kama 6 hivi. Sisi pia tumeangalia tofauti ni kidogo sana, kama kidogo, yani si nyingi, tofauti sio nyingi sana. Ya pili ni kwamba masuala ya utumizi wa fedha wakati wa kampeni, hili swala lazima tuangalie, tujue hawa ambao wanafanya kampeni wanatumia pesa ngapi na hizi pesa zatoka wapi.
Manake wanatumia pesa nyingi sana.
As the Kenyan Citizens Platform remains concerned about the lack of respect for the Constitution of Kenya that has been manifested during this period. These include attacks on the independent institutions, disregard for the rule of law, inclusivity and public participation, and flagrant human rights violations.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo napata nafasi ya kuvuta pumzi kidogo, lakini nakuacha na semi za siku. Nitakaporejea nitakuwa nakupasha zaidi, zidi kuwa nami.
Kuhusu kuchaguliwa ama kutokuchaguliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, hapa tujiulize swali moja. Ikiwa wewe hukwenda kupiga kura, utamlaumu nani sasa? Na yule ambaye alijitokeza kwenda kupiga kura tutaambia nini? Lazima tuangalie kwamba wale ambao walijitokeza na wale ambao hawakujitokeza wote walichangia. Na wale ambao walimchagua Uhuru na hizo percentage tulizoambiwa walimchagua.
Magari, muulize magari gani? Haya basi, tunasonga mbele ambapo naarifiwa kwamba ninavyozungumza sasa kuna ajali mbaya barabarani imetokea katika eneo la Salgaa na watu wanne wamepoteza maisha. Ni kwamba kuna ajali mbaya imetokea katika eneo la Salgaa ambapo watu wanne wameripotiwa kupoteza maisha. Nitakuwa nakupasha zaidi pindi ambapo nitakuwa nimepata habari hiyo kwa kindani zaidi. Chama cha mawakili nchini kanda ya kusini magharibi wameapa kutafuta haki kwa waathiriwa wanaodaiwa kudhulumiwa na maafisa wa polisi wakati wa chaguzi za urais za tarehe 8 mwezi Agosti na 26 mwezi wa Oktoba. Chama hicho kimesema kitashtaki idara ya polisi na usalama kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji katika eneo la Nyanza Kusini. Mangicho Mola anatupa kina cha taarifa hiyo.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao wakili Odhiambo Kanyangi, mawakili hao wamesema kuwa wanakusanya na kuandika ripoti dhidi ya polisi kwa kutekeleza dhulma dhidi ya wakazi waliokuwa wakifanya maandamano ya amani katika uchaguzi uliopita. Wakili Odhiambo alisema chama hicho cha mawakili kitashirikiana na mashirika kama vile tume ya kutetea haki za kibinadamu katika jitihada za kutafuta haki na kulipwa fidia kwa waathiriwa madai ya dhulma za polisi.
We would like to mention that we liaise with IPOA and the Kenya National Human Rights and Equality Commission to look into this issue to ensure that the victims get justice and compensation from the government. We will not merely condemn, but we will also act on the atrocities which have been visited on the victims.
Mwenyekiti huyo alishangaa ni kwa nini maafisa wa polisi hawakuwatia nguvuni waandamanaji waliokuwa wakikiuka sheria na kuhusika na uhalifu kama vile uharibifu wa mali. Chama cha mawakili nchini kanda ya kusini magharibi kinajumuisha mawakili 75 kutoka Migori, Nyamira, Kisii na Homa Bay.
We appeal to the people of Migori County to demonstrate peacefully. We are well aware that we are navigating through difficult political times, but let us not loot, steal, rob, assault, and destroy other people's properties.
Nikiripotia jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.
Na mtazamaji, ni kwamba ajali mbaya barabarani imetukia katika eneo la Salgaa na watu wanne wanaripotiwa kupoteza maisha. Madereva wanapaswa kuwa makini haswa katika maeneo ambayo yanaelezwa kuwa yanasababisha ajali mara kwa mara. Maanake kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba ajali imefanyika pale katika eneo la Salgaa katika kaunti ya Nakuru, huku watu wanne wakiripotiwa kupoteza maisha. Tunasonga mbele ambapo wahudumu wa magari ya umma mjini Eldoret wanakadiria hasara ya 600,000. Hii ni baada ya magari yao 6 kurushiwa mawe na kuharibiwa vibaya na makundi ya vijana katika eneo la Awasi kwenye barabara kuu ya Eldoret Kisumu.
Vile magari ilikuwa nasafirisha abiria kutoka Eldoret kuelekea Kericho na Bomet, ikavamiwa na wafuasi wa NASA.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa matatu kwenye kaunti ya Uasin Gishu, John Kirui, wamelazimika kusimamisha shughuli za usafiri kufuatia hasara inayoandama.
Tunataka tufanye biashara vile bila kushurutishwa na ama kutisha na watu, kubeba abiria bila kutishwa na mtu yeyote.
Kirui aliitaka idara ya usalama kuingilia kati, huku akisema kwamba wameathirika pakubwa kufuatia deni ya mikopo ya magari yao.
Sasa jana magari 6 ilipigwa mawe kule Awasi. Ine ilikuwa ya Premier Shuttle, mbili iko kwa social media kila bali ya Wareng Sacco ilipigwa mawe, windscreen zikawa smashed. Kuna watu walijeruhiwa kidogo kidogo.
Naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Daniel Chemno alisema kuwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu italazimika kusimamisha usafirishaji wa bidhaa kama vile vyakula iwapo hali hiyo haitazingatiwa.
And we don't want such a behavior to continue, because what happens? Riots get a life of its own. People in Uasin Gishu or in other counties will start revenging on the others. That's very bad. We don't allow that. But we want to tell the leaders of Kisumu County and NASA that we will hold them responsible for damage done to properties owned by residents of Uasin Gishu and other counties. And if they don't stop their youths from doing what they have done henceforth, then we will tell our people not to carry passengers to those areas, to Kisumu, not to carry food. We will put economic sanctions which are allowed in law.
Jotham San, MBCI kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, ni wazi kwamba kila mmoja ana jukumu la kuhifadhi amani ili kwamba maisha yaweze kuendelea kama kawaida. Wakati huo huo, hali ya kawaida imerejea mjini Kericho. Hii ni baada ya tukio la jana ambapo wapiganaji walizuia barabara kuu ya Kericho Kisumu ili kulipiza kisasi mashambulizi ya matatu 4 ya Wareng Luxury Sacco yaliyofanyika katika eneo la Awasi katika kaunti ya Kisumu. Akizungumza na wanahabari katika afisi yake baada ya kufanya mkutano wa usalama, kamishna wa kaunti ya Kericho Mukhtar Abdi alisema biashara za kawaida zimeanza baada ya mvutano huo wa jana uliopelekea kufungwa kwa biashara katika mji huo wa Kericho. Aidha, kamishna huyo aliwahakikishia wakazi wa Kericho usalama wao na wa biashara zao. Alisema askari wameongezwa katika eneo hilo kwa minajili ya kuimarisha usalama zaidi. Wakati huo huo, aliwapa sifa umma kwa kusikiliza wito wa kudumisha amani na kuwahimiza kuepuka kueneza uvumi unaweza kusababisha vurugu. Vijana pia walizuia barabara ya mji wa Kericho Nyangacho na kufanya maandamano.
Hii wilaya haina shida. Tunashukuru wananchi, tunashukuru viongozi na tunawaomba watie sheria, waheshimu sheria, waheshimu polisi, wasithubutu kupiga polisi mawe ama kusumbuana, kwa sababu polisi haji yake ni kuweka tu utangamano, sheria. Sisi tuwaheshimu wananchi, tuwaheshimu viongozi na tunataka kufanya kazi na kila mtu, na tunaomba wao pia wananchi waheshimu sheria na tuwashukuru wao sana because naona wananchi wa Kericho wamerestrain, wamejizuia sana.
Naam, narejea katika jukwaa la maoni yako ambapo nimekuuliza kwamba kipi chafaa kufanywa kumaliza migomo ya wafanyikazi wa umma nchini. Unafikiri kwamba kipi chafaa kufanywa kutamatisha migomo ya wafanyikazi wa umma katika sekta mbalimbali nchini? Maoni yako nayatuma kwa 0721 105 105. Tunasonga mbele ambapo hofu imetanda katika eneo la Thamanda, kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya kijana mmoja wa umri wa makamo kuvamiwa na wakora waliompiga kitutu hadi kumtoa uhai. Kijana huyo anaelezwa kukumbana na mauti alipokuwa akirejea nyumbani kwao kutoka kazini usiku wa kuamkia leo. Tupate taarifa hiyo.
James Gashui alisubiriwa na familia yake kurejea nyumbani pasi na kuonekana, na badala yake mwili wake ukapatikana ukiwa karibu na nyumbani kwao ukiwa na alama ya visu.
Walika yangu tumelewa na yeye kwa hii familia, na nilisikia hofu sana kwa sababu niliona ni kama akona majeraha kwa hapa kwa uso na kwa kifua.
Kulingana na mmoja wa jamii yake, mwenda zake Gashui alikuwa ameuza mti hiyo jana na alikuwa na pesa ambazo ziliibwa na wahalifu hao.
Leo asubuhi tumepata huyu jamaa kwa jina Gashui ameuawa, na tunahofia ya kwamba kifo cha Gashui imetokana na kutoka alikuwa ameuza miti. Sasa tunafikiria labda ni hiyo pesa akinyang'anywa ikakuja Ikapatikana kifo ya huyo jamaa.
Wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakilalamikia visa vya kuvamiwa mara kwa mara na watu wasiojulikana nyakati za asubuhi na usiku, hatua inayowaogofya.
Hakuna usalama mzuri, manake masaa ya saa kama saa 3, saa 4 haustahili kupigwa na mtu ukielekea nyumbani, na haya masaa ndio watu wanapigwa.
Kwingineko, mwili wa mwanamke mwenye umri wa kati ulipatikana ukielea juu ya mto Migori mapema leo asubuhi. Wakazi waliozungumza na wanahabari walisema mwili huo ulionekana na kijana mwenye miaka 12 aliyekuwa akiogelea na wenzake katika mto huo.
Yangu ni Anna Chieng, natoka Migori County. Kuna maiti imepatikana hapa katika mto wa Migori. Tunataka polisi waje sasa hivi, waje wachukue, waangalie huu mwili umekufa kwa kiasi gani, kwa sababu gani. Hiyo naweza nikasema polisi wanachelewa na watu wanakufa humu kwenye mto, hakuna mtu akuja kusaidia hapa.
Naomba kama raia wa Migori na youth wa Oruba, naomba serikali ya Migori County, gavana wetu Obado ajaribu kuangalia maafa hii inapatikana namna gani na inatoka kutokana na nini.
Mkuu wa polisi wa Migori aliyekataa kuwekwa kwenye kamera alisema polisi walikuwa wanafanya uchunguzi kwanza kabla ya kuchukua mwili huo. Hata hivyo, polisi waliuchukua mwili huo na kuupeleka katika chumba cha kuhifadhi maiti cha kaunti ya Migori kwa uchunguzi zaidi.
Naam, watu 8 wameripotiwa kufariki dunia na zaidi ya 12 kujeruhiwa. Hii ni baada ya kugongwa kwa gari. Watu hao waliokuwa wakiendesha baiskeli jijini New York nchini Marekani. Meya wa New York Bill de Blasio amelitaja tukio hilo kuwa la kigaidi na ambalo lilisababisha hofu mjini humo. Kwingineko, mahakama ya juu zaidi nchini Liberia imeamrisha maandalizi ya duru ya pili ya uchaguzi wa urais kusitishwa kufuatia madai ya udanganyifu kutoka kwa mgombea aliyeondolewa kutoka kwenye kinyang'anyiro hicho.
Ikionekana kuwa mtindo tofauti wa mashambulizi, ilichukua tu mtu na gari ndogo ili kusababisha mashambulizi ya kigaidi katika mji mkuu wa New York nchini Marekani walipokuwa wanasafiri kusherehekea Halloween. Msiba huu ndio mbaya zaidi wa kigaidi kujiri katika jiji hili la New York tangu kufanyika kwa shambulizi la kigaidi la Septemba 11 mwaka 2001 ambapo watu zaidi ya 2700 waliuawa.
Say that today there was a loss of innocent life in Lower Manhattan. The dead and injured were just going about their days, heading home from work or from school or enjoying the afternoon sun on bicycles. This is a tragedy of the greatest magnitude for many people, for many families here in New York City and beyond today.
Kamishna wa polisi wa jiji la New York James O'Neill alisema aliyetekeleza tukio hilo ni mwanamume wa miaka 29 anayejulikana kama Sayfullo Saipov na ni raia wa Kiuzbekishi aliyeishi Florida baada ya kuhama New Jersey ambako alikodesha gari hilo. Gari hilo liliwagonga wanaotembea kwa miguu na waendeshaji baiskeli kabla ya kugongana na basi la shule. Polisi mjini humo wamewarai wananchi kutoa taarifa zaidi zitakazowezesha kufanyika kwa uchunguzi. Vyombo vya habari nchini Marekani vimenukuu taarifa za polisi kuwa mwanaume huyo aliamua kuendesha gari hilo katika njia ya waendeshaji baiskeli iliyo karibu na mto Hudson, eneo la Lower Manhattan ya chini, kabla ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi ili kuzuia mashambulizi aliyoyapanga. Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na viongozi mbalimbali nchini jirani wamekashifu shambulizo hilo la kigaidi. Na nchini Liberia, mchezaji soka wa zamani George Weah na makamu wa rais Joseph Boakai wanatarajiwa kukutana katika duru ya pili ya urais tarehe 7 mwezi huu wa Novemba. Hii ni baada ya mahakama kuamrisha chama cha Liberty na tume ya uchaguzi nchini humo kupeleka kesi zao mahakamani ifikapo kesho Alhamisi. Uchaguzi wa mwezi uliopita ndio wa kwanza uliohuru kufanyika nchini humo tangu kukamilika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2003. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.
Naam, tunaelekea viwanjani sasa ambapo mabingwa wa ligi ya Premier nchini Gor Mahia wamewanyuka Western Stima mabao 2-1.
Katika mchuano wa KPL uliosakatwa kwenye uga wa Moi Kasarani jijini Nairobi, Stima walionekana kudhibiti ngoma pale walipofunga kupitia mkwaju wa penalti uliochanjwa na Vincent Omumbo. Hata hivyo, Francis Kahata na Wellington Ochieng walijibu kwa mikiki mizito na kuzidisha uwezekano wa Western Stima kushuka hadi ligi ya daraja la pili. Gor Mahia maarufu Kogalo tayari washatwaa taji la EPL msimu huu wakiwa wamesalia na mechi tatu.
Ama kwa kweli wanaweka kitu ndani ya wavu, wanapiga ndani ya wavu hapa. Stima anapata goli la kwanza kupitia mkwaju wa penalti. Naam, Francis Kahata wa Nyambura kama vile amezoea kuupiga mpira wa ikabu,
Naam. Naam.
nafanya jambo la kimaajabu ajabu hapa.
Nadhani kipa wa Western Stima hakutarajia, na kama unavyoona anasherehekea vizuri sana.
Mwangalie mtoto yule
Stephen Otieno hakutarajia.
anaukuja mpira kumwona kipa, kwa maana piga mpira mrefu Francis Kahata, goli mbali kuliko hapa, inamiminwa rojo rojo, inajaa ndani ya wavu. Kogalo wanaongoza magoli 2-1. Yule yule beki ambaye ilifanyiwa masiara Wellington Ochieng.
Naam. Amefanya kuwa mambo 2-1 sasa kwa upande wa Gor Mahia.
Naam. Alileta Walusimbi, Ochieng akaugusa ukaja ndani ya wavu.
Aliugusa tu kidogo.
Ulihitaji kuguswa tu kiduchu, unajaa ndani ya wavu.
Aya, Chelsea imekuwa timu ya kwanza katika ligi ya Uingereza kupoteza mechi ya vilabu bingwa msimu huu. Hii ni baada ya kushindwa na Roma mabao 3-0. The Blues hata hivyo walibahatika baada ya Atletico Madrid kushindwa kuilaza Qarabag baada ya mechi hiyo kumalizika na 1-1, hatua inayowezesha timu hiyo kuwa katika nafasi nzuri ya kufuzu katika mechi za muondoano.
Sekunde 39 baada ya Edin Dzeko kumgusia pasi nzuri El Shaarawy aliyecheka na wavu kufuatia krosi iliyopigwa na Alexander Kolarov.
Bent in straight away towards Dzeko, couldn't quite collect it. Oh, what a wondrous strike! El Shaarawy bursting onto the ball. That was quite sensational.
Alvaro Morata alikosa nafasi nzuri kusawazisha akiwa katika eneo la hatari kabla ya El Shaarawy kuiweka kifua mbele Roma baada ya beki wa zamani wa timu hiyo Antonio Rudiger kukosa kuondoa mpira uliokuwa umepigwa katika lango la Chelsea.
That's me done. So he won't be going to the World Cup. Oh, he's let that run there. Rudiger, and it's 2-0. My goodness me. El Shaarawy's there again. A terrible mix-up in the Chelsea defence. And the Italian international says thank you.
Chelsea ilifanya mashambulio mengi lakini walikuwa chini mabao 3-0 wakati Diego Perotti alipofunga kutoka maguu 20 baada ya beki wa Chelsea kushindwa kumkaba.
Has got the bug now, giving that ball away. Perotti cuts inside, and that's three. And Chelsea look buried now. Diego Perotti with a third.
Roma karibu ifanye mambo kuwa 4-0 wakati mabeki wa Chelsea walipomkimbilia Dzeko ambaye alimpigia pasi murua Perotti, lakini mshambulizi huyo akapiga juu badala ya kucheka na wavu. Kwingineko, Manchester United ililaza Benfica mabao 2-0 wakati Bayern Munich ikirindima Celtic mabao 2-1. PSG ilipepeta Anderlecht mabao 5 bila jibu huku Barcelona na Olympiacos zikikosa kufungana. Nikiripotia Njuga za Uga, jina langu ni Mangicho Mola.
Haya basi, baada ya habari hiyo yake Mangicho Mola kutoka viwanjani, nanipa nafasi ya kusoma baadhi tu ya maoni yenu, ikiwa kwamba leo nilikuuliza kwamba kipi chafaa kufanywa kumaliza migomo ya wafanyakazi wa umma nchini. Kuna huyu anasema kwamba migomo yeyote suluhu serikali kuishughulikia mapema kabla ya mingine kutokea. Anaitwa Kabera Timona kutoka Digula Maragoli. Kuna huyu hapa anasema kwamba dawa ya deni kulipa, kwa hiyo suluhu ni serikali ilipe madeni ya wafanyakazi wao ili warudi kazini. Jacob Kenga wa Mwabaya Nyundo, Kilifi County.
Kuna huyu hapa Njigi kutoka Flavors Naivasha anasema Wakenya wanapaswa kudumisha amani. Yeye ametoa maoni ya amani. Haya basi, ujumbe mmoja wa mwisho uweze kuwakilisha jumbe nyingi ambazo zimeniwasilia hapa studioni. Unasema serikali ilipo wafanyakazi, kwa maana wao husaidia kujenga nchi tu, nchi yetu. Kevin Kiprop kutoka Kapsabet. Shukrani sana kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mwa Jamvi la MBCI leo, ikiwa ni siku ya kwanza katika mwezi wa Novemba mwaka 2017. Ujumbe ni kwamba tudumishe amani, amani, amani. Maisha yetu yaendelee, kila mmoja anamhitaji mwingine. Tufanye biashara, tushirikiane, tutoke hapa twende maeneo mengine, wale wa maeneo mengine waje upande mwingine, basi tuweze kuendeleza gurudumu la maendeleo na kuinua uchumi wa taifa letu. Hadi tutakapokutana juma lijalo, naitwa Enaeli Luseno, mwenzangu wa ishara kawa Gladys Odor. Lala salama.